Ikiwa leo ni Februari 19 mwaka 2024, kutakuwa kuna michezo miwili ya NBC Premier League ambapo Geita Gold watawakaribisha Ihefu katika uwanja wa Nyankumbu mishale ya saa 8 mchana, lakini pia Tabora United wao watawakaribisha Azam katika uwanja wa Ali Hassan Mwinyi mkoani Tabora majira ya saa 10 alasiri. Lakini pia michuano ya Azam Sports Federation Cup inaanza kutimua vumbi hii leo ama inaendelea, ambapo Singida Fountain Gate watawakaribisha Fountain Gate Talents, lakini Dodoma Jiji wao watawaalika Biashara, huku Coastal Union wakiwakaribisha Mbeya Kwanza. Lakini kubwa zaidi leo hii ni rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania TFF ndugu Wallace Karia ameendelea kufanya vyema katika tasnia hiyo ya michezo nchini, ambapo leo hii amezindua ama amegawa mipira kwa kila mkoa katika ile kampeni ya Football for Schools ama F4S, ambapo kila mkoa umegawiwa mipira 1000. Ni idadi kubwa kwa kuwahi kutokea katika historia ya shirikisho hilo, na zoezi hilo liliendeshwa leo hii na rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania Wallace Karia. Lakini pia wakati huo huo Tanzania ikiwa inajiandaa kuwa mwenyeji wa michuano ya kombe la mataifa Afrika kwa maana ya AFCON kwa mwaka 2027. Kama ambavyo unaona kipindi timu yetu ya taifa Tanzania inashiriki michuano hiyo huko nchini Ivory Coast ama Cote d'Ivoire. Waziri wa habari, waziri wa utamaduni, sanaa na michezo ndugu Damas Ndumbaro, yeye Dr. Damas Ndumbaro yeye alifanya mazungumzo na waziri mwenye dhamana kama yake huko nchini Cote d'Ivoire Bwana Aje Silas, wakajadiliana mambo mengi ikiwemo pia namna bora ya kuandaa michuano hiyo, kwa sababu wanasema ili uwe bora inabidi ujifunze kwa wale ambao wako bora. Kwa hiyo Cote d'Ivoire wao walipewa nafasi ama walipata dhamana ile ya kuandaa michuano hiyo ya mwaka 2023 na wao wakatoa ubingwa huo kwa kuwafunga Nigeria mabao 2-1 katika mchezo wa fainali. Lakini miundombinu ya soka la Cote d'Ivoire iliwavutia watu wengi, ikiwemo pia viwanja vyao, usafiri pamoja na hoteli zao iliwavutia wengi, ambapo hata rais wa shirikisho la soka ulimwenguni kwa maana ya FIFA Bwana Gianni Infantino akasema kwamba Cote d'Ivoire kulingana na mazingira yao pamoja na uandaaji ulivyokuwa, huenda wakawa ni miongoni mwa nchi ambazo zinapewa kipaumbele cha kuandaa michuano ya kombe la dunia itakofanyika mwaka 2038. Kwa maana hiyo mwaka 2026 itafanyikia nchini Marekani, mwaka 2030 itafanyikia sehemu nyingine na 2034 itafanyikia sehemu nyingine, lakini Cote d'Ivoire ikitazamwa kuwa moja kati ya nchi ambazo huenda zikawa kipaumbele cha kuandaa michuano hiyo mikubwa kabisa kwa upande wa soka hapa duniani. Ikumbukwe kuwa mwaka 2027 Tanzania itakuwa mwenyeji wa michuano hiyo ya AFCON sambamba na nchi nyingine za Afrika Mashariki kwa maana ya Kenya pamoja na Uganda. Hivyo michuano hii itaandaliwa kwa ushirikiano wa nchi hizi. Lakini ili kunogesha hilo, ndo leo hii rais wa shirikisho la soka nchini Tanzania Wallace Karia ameendesha hiyo hafla ya ugawaji wa mipira kwa mikoa kwa ajili ya vituo vya TFF kila mkoa, ambapo ikumbukwe TFF wana vituo vingi vya kulea na kukuza vipaji ikiwemo pia kituo cha Mnyanjani ambapo kipo mkoani Tanga. Lakini leo hii mipira 1000 imegawiwa kwa wadau ama viongozi wa vyama vya soka vya mikoa waliohudhuria katika hafla iliyofanyika huko kwenye ofisi za TFF zilizopo Kigamboni jijini Dar es Salaam. Hii yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba soka la nchi hii linakuwa na tunazidi kusonga mbele katika maendeleo ya soka, kama ambavyo rais wa shirikisho hilo ndugu Wallace Karia pamoja na katibu mkuu wa shirikisho hilo Bwana Wilfred Kidao wamekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba timu yetu, nchi yetu inasonga mbele kwenye michezo. Lakini pia ikumbukwe pia timu yetu ya taifa ya Tanzania ama nchi yetu imesogea kwa nafasi mbili kwenda juu katika zile ranks za FIFA baada ya michuano ya kombe la mataifa AFCON ya Afrika AFCON. Baada ya kutoka na alama mbili, Tanzania imepanda kutoka nafasi ya 121 mpaka 119 ikipanda kwa nafasi mbili zaidi. Kumbukwe pia hii yote ni kwa ajili ya kuhakikisha kwamba Bwigane TV tunakuletea habari zote za kimichezo zinazojiri hapa nchini Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Tanzania. Endelea kusalia nasi, endelea kutufuatilia katika mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na YouTube.
Kwa jina moja la Bwigane TV. Usisite kutuandikia ili tuzidi kujiimarisha. Enjoy.